MCL Digital. Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameeleza kuwa hana tatizo lolote na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif. Profesa Lipumba amesema kushangazwa kwake na kile anachokiita chuki ya wazi inayoonyeshwa kwake na Maalim. Kuhusu kuondoka kwa Maalim na wanachama wengine, Profesa Lipumba amekiri kwamba iliwapa athari, lakini hata hivyo chama hicho kina watu imara walioziba nafasi zilizoachwa wazi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametangaza kwamba kuanzia April 4 mwaka huu wataanza mikutano ya hadhara Tanzania nzima, akiwataka viongozi wa chama hicho kujiandaa na mchakato huo.
Kwamba sisi tulipoyataka maridhiano ya kitaifa hayakuwa kielelezo cha woga. Ilikuwa ni kielelezo cha kuitaka amani katika nchi yetu, kwa sababu tunaona tunakokwenda siko. Wenzetu hawaoni sababu hiyo, kwa sababu wana furaha na starehe ya viti vyao vya kiutawala.
Mbowe ambaye ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ametoa kauli hiyo leo Jumatatu Machi 16 wakati akizungumza na wanahabari, ikiwa ni siku chache baada ya kutoka gereza la Segerea. Serikali ya Tanzania imethibitisha kupatikana kwa raia mmoja wa nchi hiyo mwenye ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo Jumatatu Machi 16, waziri wa afya wa Tanzania Ummy Mwalimu amesema mgonjwa huyo mwanamke mwenye umri wa miaka 46 aliwasili Tanzania jana Jumapili kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro akitokea Ubelgiji. Waziri Ummy amesema mgonjwa huyo ambaye ni Mtanzania alikaguliwa uwanja wa ndege lakini hakugundulika kuwa na ugonjwa huo, lakini baadaye alianza kujisikia vibaya alipofika hotelini. Rais wa Tanzania John Magufuli leo Jumatatu Machi 16 amefuta mbio za mwenge mwaka 2020 hadi pale ugonjwa wa korona utakapoisha. Ugonjwa huo uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 6513 katika nchi mbalimbali. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la juu eneo la Ubungo linalounganisha barabara za Morogoro, Sam Nujoma na Mandela. Lakini pia Mheshimiwa Magufuli amesema mkoa ambao barabara au daraja litakatika, meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS atakuwa hana kazi. Ameyazungumza hayo mapema leo wakati akikagua maendeleo ya upanuzi wa barabara 8 Mbezi jijini Dar es Salaam ambazo mkandarasi alisema zitamalizika Oktoba mwaka huu. Rais Magufuli amesema fedha za kufanya ukarabati zipo katika ofisi za TANROADS mikoa yote. Na hii ni Sura ya Tanzania. Tumekamilisha hivyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri.